Pindi baada ya kurejea kutoka Sudan Kusini mnamo Septemba mwaka 2018, ripoti ya polisi ilithibitisha kuwa alibebwa na teksi na kufikishwa makazini pake mwendo wa saa 1:30 jioni. Baadaye aliondoka chumbani mwake ili kuchukua mzigo langoni aliyokuwa ametumiwa. Kisha jirani kwa jina Owen na aliwasili akimrejeshea gari lililokuwa na nambari za usajili za Sudan Kusini. Na muda mfupi baadaye jirani mwingine raia wa Lebanon alijiunga na wawili hao. Muda mfupi baadaye Joseph Jowie Irungu alijiunga nao akiwa amejivalia suruali ndefu ya aina ya jeans, kofia na kanzu nyeupe. Aidha, alipokuwa akiingia alijiandikisha langoni kama Dominic Kamau. Mwili wake Monica Kimani ulipatikana ukiwa bafuni. Taarifa zilieleza kuwa alikuwa mbioni kupanga likizo ya kwenda Dubai baada ya kurejea nchini kutoka Sudan Kusini. Mwili wake ulipatikana na alama za kuchinjwa shingoni, mikono ikiwa imefungwa kutoka nyuma na maji yakitiririka mferejini.
Sina msichana mwingine, ni huyu Monica peke yake. Kwa nini ikawa hivyo? Mtu ambaye kuanzia sasa nimeshajua amehusika na haya, amekuwa ni muhusika ambaye ni muhusika mkuu. Hawako urafiki.
Ofisa wa upelelezi Maxwell Otieno aliarifu mahakama kwamba alikuwa na mambo 12 yaliyothibitisha kuwa Jowie ndiye aliyehusika kwenye mauaji yake Monica Kimani. Joseph Jowie Irungu alikuwa mshukiwa wa kwanza kukamatwa na polisi kufuatia taarifa za uthibitisho kwenye gwaride la utambuzi la polisi kubaini kuwa ndiye aliyekuwa wa mwisho kuondoka chumbani mwake Monica Kimani mnamo Septemba tarehe 19 mwaka 2018. Aidha, ilitambulika kuwa Jowie alikuwa mpenzi wa Maribe. Mshtakiwa mwingine Brian Kasaine aliyekuwa jirani yake Maribe pia alikamatwa kufuatia bunduki iliyohusishwa naye na ambayo Jowie aliitumia kujipiga risasi. Hata hivyo, Kasaine aliachiliwa baadaye na kugeuzwa kuwa shahidi wa serikali. Alihusika pakubwa katika kufafanua ushahidi uliotumika na polisi na upande wa mashtaka kubaini alivyouawa Monica Kimani.
He told me, oh, Monica wamemuua, wamemkatakata. So then I started crying there. I couldn't believe what he was talking about.
Mshtakiwa mwingine kwenye mauaji yake Monica Kimani, Jackie Maribe, alikamatwa mnamo Septemba tarehe 29. Polisi vilevile walipata mabaki ya baadhi ya nguo zilizokuwa zimechomwa. Sadfa ni kwamba ni Maribe ndiye aliyesoma taarifa ya kifo chake Monica Kimani kwenye runinga ya Citizen.
So she was supposed to do a birthday here with everyone, all family members. She had already organized to call like everyone, from the grandma to everyone.
Msako wa mshukiwa wa nne kwenye mauaji hayo uliishia kunaswa kwake Jennings Orlando aliyekuwa ofisa wa polisi kutoka kitengo cha GSU. Alikamatwa mnamo Oktoba tarehe 18 mwaka 2018, muda mfupi tu baada ya kurejea Nairobi kutoka Mombasa. Hata hivyo, ofisa huyo wa GSU aliachiliwa muda mfupi baadaye kufuatia ombi la ofisa wa upelelezi. Mnamo Septemba tarehe 28 mwaka 2018, Monica Kimani alizikwa nyumbani kwao Gilgil, familia yake ilipotangaza msamaha kwa wote waliohusika kwa kifo chake, ila wakaahidi kufanya kila juhudi kwa ajili ya haki. Shadrack Miti, KTN News.